Poleni sana, nimerudi. Sasa tulikuwa hapa, wasichana walichomana because of mapenzi, walichomana kwa sababu ya mapenzi. Ile mapenzi yenye wanasemaga ati hawafanyagi mapenzi, wanafanya kazi. Sasa mimi nataka tu niulize Ivano, hao wenye walichomana na walichomania mpenzi, yeah? Ni wenye wako kwa contract?
Hawa wako kwa contract.
Good. Kwa hivyo ni wenye wako kwa nje walichomana na nini? Na acid juu ya mpenzi.
Eh,
Lakini ukiongea hiyo watakupiga mawe, watataka uwatetee, useme ni Mwarabu amechomana. Sasa hii ninaweka wazi, ni Mkenya kwa Mkenya waliuana, walichomana na mtu akafika yani kukufa. Na wasichana wengi ambao wanatoka hapa, na ndio nitawaambia tu, unaenda unahostia na mtu ambao haumjui, umejuania kwa mitandao. Unanielewa? Wakati mtakosana, hata kuwa na huruma na wewe.
eh,
Kuwa na mpenzi sio makosa, kuwa na mpenzi si makosa, ni raha zako. Lakini mnakutania wapi? Ni nani huyu ambaye mko na yeye ambaye amekuhost? Na nielewa?
Eh.
Huyo ndio anakugeuka dakika ya mwisho, manake anakushikilia wivu maybe na mwanaume yako anakuhitaji, na mkuwa hata mjuani, ni ile tu kuwa yani wewe ni rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu, ile uwivu yani hata maybe hakuna kenye mnakuwa umeambiana ya mapenzi, ni ile urafiki kwa sababu huyu ni rafiki yangu. Dakika ya mwisho unastukia vita imetokea, ati nini wewe unaambiana nini na bwana yangu, na maybe hata hawajawahi lalanisha pamoja. Most of the cases ambazo ziko hii gap wanauania kitu bure ama wanaumizana. Kuna msichana alidungwa kwa kisu, alikuwa anaitwa nani? Nasahau na jina. Unakumbuka ule msichana alidungwa visu mingi, sio kisu moja, mingi, last year?
Saudi ama wapi?
Saudi, mwenye ambaye alidungwa na akakosekana kwa muda.
Mi najua tu story ya Mwanakombo na mwenye aliyekewa sumu.
Hapana, wacha huyo. Last year hata nilikuwa nimefanyaga video, ni jina nasahau.
Eh,
Alikuwa demu wa akina kwa huko injinia upande wa Nyandarua.
eh,
Alidungwa kisu na demu alikuwa Mkamba.
aha,
Tulikuwa tunamuita sijui Susi, kitu kama hiyo.
eh,
Alidungwa visu mingi sana na akawachanishwa hapo, akakufia hapo. Akarudi kutafutwa baadaye, ndio alirudi kupatikana.
aha.
Familia yao ikiwa imezungushwa ati alidungadungwa na Waiguru. Lakini kwa bahati mbaya mimi nilikuwa nimeweka hiyo video. Unajua nilitumia mpaka familia zao.
Oh, alikuwa wa Mombasa. Kasichana kazungu mwenye alidungwa akienda kutupa zibala.
Hapana. Ilikuwa vita ya wasichana karibu wasichana 5 kwa nyumba moja.
Ah, aha.
Na wasichana akajaribu kulia akimwambia ati usiniue, usiniue, akadungwa kisu ya kwanza, ya pili, ya tatu, akakufia kwa hiyo nyumba. Ilikuwa last year. Hebu nitatafuta mahali kwa Facebook yangu, kuna mahali nilikuwa nimepost hiyo issue. Nitakutafutia nikutumie. Ni jina nasahau. Huyo msichana aliuliwa, wakaanza kusema kwa group, familia yao ilikuwa inasema Waiguru, Waiguru ndio wamemdunga visu. But nilipopata ile group nikaingia nikawauliza, hii picha yenye mmeweka hapa si ni ya mwenye alidungwa visu na msichana fulani kwa hii video na niko nayo. Familia ikaniambia hebu nitutumie hiyo video. Juu ilikuwa imetolewa kwa kila social media haikukua. Maadmin walikuwa wameitoa, dunia hawa tu wenye hawatakai kuambiwa. Unanielewa? Wakatoa hizo video baada ya miezi kama 3 4, wakatuma picha kwa group za WhatsApp ati tunachanga pesa tupeleke huyu msichana nyumbani.
Eh,
Nilitolewa kwa hiyo grupu mbio mbio, lakini familia members wakanikuta kwa inbox, nikawatumia nini hizo video, si ndio wakapata ukweli kwamba alidungwa kisu na Mkenya mwenzake. Unaona?
Maina,
So yes,
na mtu akikufia huku nje ni nani anafaa asafirishe mwili?
Si yeye mwenyewe ajisafirishe akiwa amekufa ama apelekwa na familia yao nyumbani, si ndio hao wanatusumbuaga huku tuwachangie changie, eh?
Aya, kwa hivyo mtu hafai apelekwe na nini embassy. Embassy haisimamiangi kupeleka mwili.
Ai, basi itakusimamia na uko na watu yenu, na wewe mwenyewe ulijitoa nje juu umejitoshelesha.
Na mtu aki contract.
Wa contract anapelekwa na bosi wake nyumbani.
Oh, kwa hivyo sasa huyo mwenye amemwagiliwa acid atagharamiwa na Wakenya.
Yeah. Ni Wakenya wachange waende nyumbani. Wakenya wanapenda kupeana, kuchangia watu ambao wanapotea, na ndio wanaona wanapotea kila mara. Tungesema hatutawahi wachangia, watawacha kukemboi.
Maina,
Yes.
na sasa huyu mwenye alimwagilia acid si ashikwe asimamie hiyo gharama ndio iwe funzo kwa Wakemboi wote.
Sina. Sasa wacha nikuambie ile kitu iko. Hawa watu na ndio niliwaambia ninakosa kuwatetea kwa sababu moja. Hakuna mwenye atakwambia ukweli. Wanajua huyu ndio alimuua, lakini hawawezi msema ni nani. Na nielewa.
Eh,
That is the big problem ya hawa wasichana wetu. Hawawezi kukuambia huyo mwenye amekufa anakufa akiendaga ana, yani ni kama umbwa tu, ni kama hana haki ya kuishi. Wanabakisha mwenye ambaye ameuana abaki hai. Hatashikwa na hawatasema ni nani. Eh?
wa
Juu ingekuwa ni watu wazuri, mwenye ameua mwenzao angekuwa wanamuuza, anapatiana kwa mikono ya serikali afungwe, hata kama atafungua Saudi kaliwale. Eh?
ama akuwe deported, adipotiwe apeleke ujinga Kenya. Boyfriend ni mtu wa kufaitia na maybe huyo jamaa alikuwa ameoa Kenya.
Kawaida sisi tunakuwa tumewacha mabibi nyumbani, eh?
Maina,
Ile kitu mimi nataka kuambia wasichana, jua unaishi na nani, jua unaishi na nani. Huyo mwenye unaita rafiki ati naenda kuhostiwa na mumejuania na yeye kwa hizo social media, hakuwa na haja na wewe, anakuwa na haja na ile pesa utalipa nyumba yenye anaishi, na ile pesa utalipa ile taksi yake, na ile pesa ambayo utakuwa unapata akikutafutia kazi nje. Hiyo tu, hana haja na wewe, eh? Mkosane tu kidogo ndio utajua kwa dada sio kwa mama yako. Atakuchinja kama kuku. Eh?
Maina, na mbona Wakenya wengi wenye ni makemboi wamekuwa na hizo cases, wanaekeania sumu, wanauana wao kwa wenyewe. Kwa nini jamani?
Wacha nikuambie, huwezi ukaua mtu kama wewe sio muuaji kutoka kitambo. Wale watu ambao wanafanya hiyo vitendo zote ni magaidi kutoka Kenya. Wakifika huku, that's why unapataga. Na mimi ni kuna mtu nilimwambia, Ivano, huwezi ukafanya umalaya kama hujawahi kuwa malaya. Unajua hivyo?
Eh,
Utakuwa hata kama unatongoza utaambia mtu mimi najiheshimu, achana na mimi. Hivyo huyo ndio msichana ambaye amekomaa na mtu ambaye anajua kenye anafanya. Lakini mumalaya hawezi akatoka Kenya kama yeye sio malaya, akuja anzie umalaya hapa. Unanielewa?
eh,
That's the big, hiyo ndio tu shida yani.
Maina,
Yeah.
najua kuna demu anaongeleleanga hawa makemboi anaitwa Debra Nyachoka, sijui kama unamjua. Makemboi wanamtusi.
Nampenda sana huyo madamu.
Oh, kwa hivyo unamjua?
Namjua na nampenda sana ule Mkisii.
Eh, ni Mkisii. Kama Maina, unaweza sema nini kuhusu hiyo kitendo imefanyika, imetokea?
Hiyo kitendo ni kitendo mbaya sana, ni kitendo ya unyama,
Mm.
na wasichana wajiheshimu, kwa sababu sisi tutawaandika, hatutawaweka. Lazima tuseme wakiuana, tutasema wameuana, hivyo tu.
Eh,
Kwa sababu hakuna haja tuharibie wengine kazi wenye wana haja na kazi. Tukisemaga nchi ni mbaya, Waarabu ni wabaya, sijui nini ni wabaya, makosa yao tutakuwa tunaimulika, tunaiweka wazi.
Tuko
Ikiwa ni Mwarabu tunasema ni Mwarabu, ikiwa ni agent tunasema ni agent, ikiwa ni hawa wenyewe tunasema ni hawa wenyewe.
Maina,
Yeah.
imagine badala wa Kenya tupendane wenye wako Saudi, basi bana tu.
Yeah. Unajua tunafaa kukuwa na umoja kama hawa watu kama wenye walikuwa wananipiga jana, wana umoja mkubwa sana ya kuwa na mtu yao umoja, heri wamsaidie mpaka ukamzee atakuja kusaidia mwenye unapigana na yeye. So sisi wa Kenya hatukui hivyo, na nielewa. Sisi wa Kenya kile tunakuwa nayo ni wivu tu.
Maina, na hiyo story ni ya ukweli.
Nilipigana huku, sikupigwa lakini iliraruliwa nguo. Shida yenye iko na Wakenya ni wivu. Tuna wivu mbaya sana kuliko ya mchawi.
Eh, ni ukweli.
Wivu ya progress. Wacha nikuambie, unaona ukichunguza wasichana wengi ambao wanauliwa huko nje ni wenye wako na maendeleo kwao. Unanielewa? Unapata msichana amebahatika, ameanza kuinuka na mwenzake Kemboi hapa hainuki, anaona ile njia ya maana ya kumfanyia ni kumuua.
Wanajulikananga.
Wengi hata sio wanaume. Au unapata mtu anataka kukunyang'anya bwana yako mwenye umeangukia huko nje, anaona akuue juu ya wivu.
Maina, nikuulize swali.
Yeah.
Katikati ya huyo msichana mwenye amechomana na mwenye amechomwa na huyo boyfriend, ni nani mwenye makosa hapo?
Yeah. Ni wote watatu. Kwa sababu angekuwa kwa
Mm.
contract angekutana na hiyo maneno,
Aha.
then angekuwa hana haja. Unajua wanasemaga ati hawanaga wanaume, ati tunawasemeaga uongo. Sasa imejionyeshana kwamba they are fighting because of men. Serikali wataambia serikali ya Kenya nini? Na kwanza hawapiganii Mwarabu. Na nielewa?
Eh,
Yes, na ndio unaona ninasemaga makesi kama hizi zinaharibia wengine wengi sana jina. Yes? Maybe you take this mic. Na nielewa?
eh,
Wanaharibia wenye wako kwa contract baka yani tuseme wanawaharibia baka unaweza pata sasa Mwarabu amekasirika, ameanza kutesa ule mwingine juu ya zile matendo ambao wanawekelewa za uongo na za bure. Ama unajua wewe ukawekelewa tu maneno kila siku mnaongea mambo na Ivano na Ivano, siku moja utakasirika utake action.
ni ukweli Maina, wacha tumalizie hapo basi, tubakishe ya kesho.
Na waambie nilipigwa. Hata mimi. Yeah? Hello?
Maina,
Yeah?
tukimalizia utawaambia wafanye nini?
Mimi nitawaambia watu wakuwe wa kweli, na ukiona mwenzako anataka kukugeuzia, toka mbio. Toka mbio, usikae na mtu ambaye anakudhirita ni huko kwa hizo manyumba za makemboi. We need you when you are alive. Hatukuhitaji wakati umedungwa ama wakati umeuliwa. Toka na miguu yako, tafuta mtu mwingine akusaidie. Na wenye hawajakemboi nitawaambia hivi, kemboi at your own risk. Hakuna serikali ya mama yako huko nje. Kaa kwa Mwarabu, ukishindwa rudi nyumbani. Hivyo tu. Hakuna haja kupembeleza watu wakubwa.
Hawasubscribe kwa channel yako.
Ivano, acha nikuambie, usiwahi pembeleza mtu mkubwa. Mtu ambaye anaweza enda aoleke ama aoe. Usikubali.
Okay.
Yeah.
Aya, bye.
See you.